Leo tunaenda kuongelea kitu cha msingi sana katika kuleta mawasiliano na Mungu. Kitu hicho ni sala. Ninaigawa video hii au mada hii katika maswali makuu manne ambayo ni: kwa nini watu husali? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, kuna yeyote anayesikiliza sala? Na swali la tatu, kwa nini Mungu hutuhimiza tusali? Na swali la nne, sala ina umuhimu gani kwako? Karibu katika channel ya Wisdom of Books, channel ambapo unapata maarifa mbalimbali ambayo yanaboresha maisha yako. Naomba subscribe, like, comment na share ili uendelee kupata maarifa zaidi. Tukianza na swali la kwanza, kwa nini watu husali? Tunaweza tukaanza kuangalia mifano ifuatayo. Kuna kijana mmoja wa kutoka nchini Kenya. Yeye alikuwa anapenda sana kucheza kamari, lakini alikuwa na kawaida ya kusali ili ashinde, lakini hakuwahi kushinda. Lakini pia kuna msichana mmoja wa Ufilipino anasema walipokuwa shuleni walikariri na kusali sala walizofundishwa. Lakini pia kuna msichana mwingine wa Ghana, yeye anasema yeye husali anapopata matatizo, anasali ili kuomba msamaha na ili kuwa Mkristo anayefaa. Lakini vile vile katika Agano la Kale, Nabii Eliya tunaona anatenga sehemu na kuwa anasali peke yake kwa Mungu. Sehemu hiyo ambayo Eliya alikuwa anaitumia ulikuwa ni Mlima Karmeli. Pia tunamuona Samsoni alimwomba Mungu amsaidie alipokuwa katika kipindi kigumu pale alipokatwa nywele. Hiyo ni baadhi ya mifano ambayo mifano hii yote inaonyesha kwamba watu husali wakiwa na malengo mbalimbali. Yanaweza kuwa mazuri au yanaweza kuwa mabaya. Vile vile baadhi ya watu husali kutoka moyoni na wengine hawasali kutoka moyoni. Hata hivyo, iwe wanasali kwa malengo mbalimbali, lakini watu wengi huona kuna uhitaji wa kusali. Kwa kweli, utafiti mwingi uliofanywa unaonyesha kwamba hata baadhi ya watu wasio na dini husali kwa ukawaida. Tujiulize, je, wewe husali? Ikiwa ndiyo, basi unasali kwa ajili ya nini? Mwandishi mmoja alisema, sala ni aina mojawapo ya matibabu, sawa na kuzungumza na samaki unayemfuga. Wataalamu wa tiba wana maoni hayo pia, nao husema kwamba sala ni aina mojawapo ya tiba mbadala. Swali la pili tunasema kwamba je, kuna yeyote anayesikiliza sala? Baadhi ya watu huona kwamba kutoa sala ni kupoteza muda kwa sababu hakuna anayesikiliza. Wengine wamesali lakini wanahisi kwamba their prayers have no answer and they will not be answered. Mtu mmoja aliamini kwamba hakuna Mungu, aliamua kusali hivi siku moja: tafadhali ongea nami hata kidogo. Lakini alisema kwamba Mungu alikaa kimya. Hata hivyo, Biblia inatuhakikishia kwamba Mungu husikiliza sala. Biblia inasema katika Isaya 30:19. Mstari mwingine unapatikana katika Biblia unasema sala ya wanyoofu ni furaha kwake, Methali 15 aya ya 8, na mifano mingine mingi sana inayopatikana kwenye Biblia. Hivyo, kwa nini watu fulani huhisi kwamba sala zao hazijibiwi? Ili sala zetu zisikilizwe, tunapaswa kufuata mambo makuu yafuatayo. Moja, tusali kwa Mungu ambaye ni Mungu pekee anayetajwa katika Biblia, wala si kwa Mungu mwingine au kwa mababu. Pili, ili sala zetu zisikilizwe, tunatakiwa tufanye kwamba tuombe kulingana na mapenzi yake, yaani mambo anayopenda Mungu. Mungu anatuhakikishia kwamba tukisali kwa njia hiyo, yeye atatusikia. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana aya ya 5, sura ya 5 aya ya 14. Tatu, ili sala zetu zisikilizwe, tunahitaji kumjua Mungu anayetajwa katika Biblia na kujifunza kuhusu mapenzi yake. Swali la tatu, kwa nini Mungu hutuhimiza tusali? Kwa nini Mungu hutuhimiza tusali? Mungu anataka tuwe rafiki zake. Marafiki huwasiliana ili kuwa na uhusiano mzuri. Vivyo hivyo Mungu hutuhimiza tusali ili tuwe na urafiki wa karibu naye. Anasema katika Yeremia 29 aya ya 12, mtaniita na kuja na kusali kwangu, nami nitawasikiliza. Kadiri unavyoongea na Mungu ndivyo utakavyomkaribia, naye atakukaribia. Tunavyoendelea kusali kwa Mungu ndivyo uhusiano wetu pamoja naye utakavyozidi kuimarika. Sababu ya pili kwa nini Mungu hutuhimiza tusali ni kwa sababu wanadamu tuna uhitaji wa kiroho. Wataalamu wa masomo ya asili ya mwanadamu wamegundua kwamba watu wengi wanahisi kuna uhitaji wa kusali. Yesu alisema, wenye furaha ni wale wanaotambua uhitaji wao wa kiroho. Mathayo sura ya 5 aya ya 3. Njia moja ya kutosheleza uhitaji huo wa kiroho ni kwa kuwasiliana na Mungu kwa ukawaida. Lakini pia sababu ya tatu kwa nini Mungu hutuhimiza tusali ni kwa sababu Mungu anataka kukusaidia. Sala inahusisha nini? Biblia inaonyesha kwamba sala inaweza kutia ndani sehemu zote za maisha yetu. Sala inaweza kuhusisha mambo yafuatayo: kuungama, shukrani, kusifu, kuomba mwongozo na pia kuomba nguvu. Na swali letu la nne, sala ina umuhimu gani kwako? Zifuatazo ni faida za sala. Faida ya kwanza, sala inaleta amani ya akili. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 7. Pia sala inaleta faraja kutoka kwa Mungu. Ukisoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 aya ya 3 hadi ya 4. Lakini pia sala inaleta mwongozo wa kufanya maamuzi ya hekima. Yakobo sura ya 1 aya ya 5. Lakini pia sala ina faida, inaleta msaada wa kuepuka kishawishi. Ukisoma Luka 22 aya ya 40. Faida ya tano tunasema kwamba inaleta msamaha wa dhambi. Ukisoma kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 14. Faida ya sita ya sala ni njia ya kuwasaidia wengine. Ukisoma Yakobo sura ya 5 aya ya 16. Lakini faida ya saba ya sala ni kwamba tunatiwa moyo sala zinapojibiwa. Faida ya saba ya sala ni kwamba tunatiwa moyo sala zinapojibiwa. Ukisoma Wafalme kitabu cha kwanza aya ya 9, sura ya 9 aya ya 3. Wafalme kitabu cha kwanza sura ya 9 aya ya 3. Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema kwamba tunaweza kusali tukiwa tunatembea, tukiwa dukani, sokoni na nyumbani. Vile vile Mtakatifu Yohane Chrysostom anaendelea kusema kwamba Kama ingewezekana, basi kila baada ya dakika moja tungekuwa tunasali. Hii yote inaonyesha umuhimu wa sala ulivyo mkubwa katika maisha yetu. Mtakatifu Mama Teresa naye anasema, the fruit of prayer is service. The fruit of love is peace. The fruit of prayer is silence. Lakini pia Mtakatifu Padre Pio yeye alikuwa anasali sana rozari takatifu mara nyingi ndani ya siku moja. Sala ina nguvu, ina power. Tusali kila siku na kujitakasa mbele za Mungu. Mtakatifu mmoja anasema, if I can save one soul, I'm sure mine will be saved. Hii yote ni kupitia sala. Sala inatufanya tuwe wenye roho safi, watu wanyofu, wasio na dhambi. Na imani utakuwa umejifunza vizuri sana katika swala hili au katika mada hii muhimu sana ya sala ili kuweza kuboresha mawasiliano yetu ya kiroho. Kama hujasubscribe, subscribe, like, comment na share. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.